Following a request by the board of management of this school and the school management. Last time we had come here, we had come to inspect the borehole, which is functioning and giving them adequate water. And the school mentioned that they had another challenge of flooding and clogging whenever it rains. And that has been a challenge. Even at times the classes end up being damp. And the solution to that, once we brought our engineers, was to ensure that we have a big drainage system. And at the same time, we remove all the cotton soil that is here and backfill it with murram and later put cabro. So today we are here to witness the start of that process. We engaged the CRBC, who agreed to do this as a CSR, and they've been doing design and they finished their designs, and today they've come here with the designs and they've started work. And they've promised that they'll be able to do this work in the next 2 weeks. In the next 3 days, we expect all the cotton soil to be removed. And in the next few days, within the course of the 2 weeks, we expect the whole work to be complete. The only thing that will be pending will just be the laying of the cabro. But the drainage system will have been done and will have resolved the major challenge of water clogging and dampness of the classes, which at times even affects some of the students who have respiratory challenges. So we are hoping that after these works is complete, even the school, which has a total of 1,600, will also be able even to perform better in their academics. And also the students will live a healthy life. When we negotiated with CRBC, we got a chance to get 3 schools. One of them was this Embulbul Primary School. The next school that is going to be a beneficiary is Ngong Township Primary School, and the other school is Arap Moi Primary School.
Leo niko hapa na furaha mingi sana, nimekuja hapa kwa sababu tunaona kazi hapa nyuma inafanyika. Hizi ni zile ahadi tumekuwa tukiambiwa. Mimi nimesomea Embulbul Primary kutoka nursery mpaka nikamaliza class 8, na tumekuwa tukiwa na shida kubwa sana ya matope kwa hii compound. Tumekuwa na serikali mingi sana ambazo zimekuwa hapa na tumekuwa tukiahidiwa, tumekuwa tukiumia kwa wakati wa matope. Kukinyesha ni shida kubwa sana kuingia katika hii compound ya hii shule, na hata wa upigaji kura hapa ulikuwaga shida kubwa sana. Na wale marais wote wamekuwa tu tukiahidiwa kwamba kazi itafanyika hapa, na tunashukuru sana Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kupitia hapa, na vile alipita hapa alisema atatuma bwana PS ambaye ni PS wa Water and Irrigation ambaye ni bwana Kimotho, na akasema atamtuma na akuje atufanyie kazi, na PS amefika hapa na tunaona kazi inaendelea, na tunafurahia kwamba kutoka leo tuko na hope ya kuwa hii shule itakuwa na cabros na itakuwa kama zile shule kubwa tunajua hii area. Kwa hivyo mimi nasema shukrani mingi sana kwa PS Kimotho kwa president amekuamini na akakutuma hapa tufanye kazi yake. Kwa hivyo William Samoei Ruto, tunaona kazi unafanya na Mungu akubariki sana. Hata kama vita siasa ni mingi, lakini kazi inaonekana.
Nafanya kazi ya upishi hapa kwa hii shule. Ninafurahia sana kwa hii kazi ambaye PS ametuletea hapa. Ametuletea kazi mzuri kwa sababu tumekuwa na changamoto sana kwa hii shule. Kumekuwa na kukinyesha, watoto hawawezi fanya assembly kwa sababu ya matope. Lakini tunashukuru Mungu ni mwema, ametuletea PS pamoja na president wetu akiwa William Ruto. Tunawashukuru sana kwa hiyo maendeleo ambayo wametuletea hapa. Tutajisikia ni kama tuko Karen, na hiyo ndio tunafurahia.